Zoa is the way to go.
Hizi lotion zote ukiziona kama unaona zinafanana, lakini zina utofauti.
Ah.
Kwenye hii hapa Zoa Zoa hii yenye ufito wa papo hapa wameandika yes, Zoa Zoa Lotion ambayo yenyewe ina ufito wa papo na hii ina orange.
Zoa Zoa Lotion.
Na kwa ukubwa kuna hii ndogo na kubwa.
Ndio.
Kwa experience yangu kwa kuzijua vizuri, na hii pia ina kubwa yake na hii ina ndogo yake pia.
Na hii ndogo yake ya.
Sasa ninachotaka kusema ni kwamba kwenye hapa chini wameandika uso wa mafuta oil skin. Lakini hii imeandikwa hand and body lotions. Mimi ni mtumiaji wa hizi lotions.
Ndio.
Na natumia hizi lotions na zimenisaidia sana, pia nimekuwa nikiwasaidia ambao wana changamoto, lakini niliwahi kupata changamoto moja kwamba mtu alitaka kutumia yani alitaka kutumia kwa sababu aliona mtu mwingine ametumia, lakini sasa yeye bahati mbaya yani uso wake una asili ya mafuta sana, kwa hiyo akatumia hii, alipata changamoto kwamba akaona kama haiwezi kumsaidia.
Ya ngozi. Anachanganya. Ametumia. Ngozi ya mafuta.
Ninachotaka kusema kwenye hizi lotions ni kwenye hii ambayo ya uso, Zoa Zoa Lotion ambayo ni uso wa mafuta, hii ndo unatakiwa utumie kama una zile pimples nini ambayo una asili ya mafuta, hii ndo lotion ambayo unatakiwa kutumia kwa sababu inakufanya unakuwa mkavu na yani unapata kila ambacho anapata huyu, ila yenyewe itakusaidia wewe unakuwa mkavu.
Zoa Zoa Lotion.
Na hii sasa ya garlic and honey yenyewe ndio sisi ambao tuko normal. Yaani sisi normal hatunaga changamoto ya chunusi ya nini. Yaani tukipata pimples ni ile tu hormones za muda ambayo inaenda inaisha.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi tunatumia hii ambayo unatumia na apply mwili mzima. Hii lotion inakufanya uwe na ngozi nzuri yenye kung'aa, na pia yani licha tu ya kung'aa, yani unaweza ukajiamini kwa sababu huna shida, yani huwezi kusema labda kuna sasa hivi unajua kuna baridi ngozi zinapauka, unapata zile nini zina katika katika.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo kwa hii lotion inatusaidia ile asali, yani inafanya ngozi inang'aa na pia unakuwa nzuri zaidi. Lakini the secret of hii nataka kushare na nyinyi. Sijui hata kama mkurugenzi anajua tunachetu.
Garlic and honey lotion.
Yani sijui kama mkurugenzi anajua. Hii lotion ya garlic and honey, ukitaka kuwa na miguu nyororo, yani miguu yako yani iwe, yani iwe kama mtoto.
Yeah, ng'ari ng'ari.
Unajua sisi tunatembea Dar es Salaam, unajua tuna changamoto, mambo mengi.
Ndio.
Ukitoka kuoga usiku umeapply mwili mzima paka kwenye nyayo, yani ya kutosha, afu vaa socks. Binadamu ngozi zinakufa hasa zikitumika sana.
Yeah.
Unyayo tunautumia sana kwenye kutembea. Yani tunatembea tunaswampa.
Ungekuwa
Sometimes unapigwa na vumbi.
yeah.
Lakini unakuta mtu ana unyayo yani mgumu, una strain zile nini zile zinaitwaje wrinkles nini hizi za magaga yale.
Ni magaga ya.
Sasa namna pekee ya unaweza ukajisugua, lakini kama hauapply chochote maana yake ni kwamba utakuwa na ngozi ngumu. Yani mtu akishika, tushikane kidogo mikono.
Ya.
Niambie una feel nini?
Jamani, Hadija ana mikono laini kweli.
Mimi mikono yangu
Mpaka kwangu nimehisi kama inamkata.
nimekuwa naambiwa wewe unaosha vyombo, unafanya hivi, si unaelewa, lakini nafanya kila kitu, lakini
Lakini kazi zote unafanya. Kuipua sufuria kwa moto unaipua kabisa.
yani ukipaka hii lotion hii ya garlic and honey miguuni kwenye unyayo, ukavaa socks, ukiamka una mguu nyororo kama mtoto.
Zoa Zoa is the way to go.